Pamoja na sekta ya uvuvi kuchangia shilingi bilioni 1.5 katika pato la taifa kwa mwaka, lakini imeelezwa kuwa hali ya uzalishaji wa samaki ndani ya Ziwa Victoria imeendelea kushuka kutokana na ongezeko la nguvu ya uvuvi ikiwemo kutumia zana haramu. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya utafiti, ubora wa maji na usafi wa mazingira mkoa wa Mwanza, Charles Ezekiel.
Hapa 2015 upande wa sangara walikuwa milioni 1 tani 1,127,774, ambayo ilikuwa ni Novemba 2015. Lakini ya Agosti 2016 niliona data zake zinaonyesha ni 851,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa asilimia kama 25. Kwa upande wa Tanzania imepungua kama asilimia 32, kwa sababu zilikuwa 621,254. Lakini ukiangalia takwimu za sasa hivi ni kwenye 417,000. Ukiangalia ni upungufu wa asilimia kama 32.
Ezekiel alitaja samaki wengine wanaopungua kwa wingi ndani ya Ziwa Victoria kuwa ni ningu, njegere, hongwe, soga, nembe, sato na gogogo, huku akitaja njia mojawapo ya kunusuru samaki hao ni kuanzisha ufugaji wa samaki wa kwenye mabwawa au kulifunga ziwa kwa miezi 6. Akizungumza kuhusu ufugaji wa samaki wa kwenye mabwawa, kaimu mratibu wa kitengo cha uzalishaji na ufugaji wa viumbe maji Peter Masumbuko alisema mwitikio wa wadau kutumia fursa hiyo umeongezeka, hali inayosababisha kuongeza uzalishaji wa vifaranga vya samaki aina ya sato na kambare kutoka 117,000 mwaka 2009 hadi 500,000 miezi 6 baadaye.
Msimu wa 2013/14 tulisambaza vifaranga 11,360. Unaona, ambao kwa wastani ilikuwa ni vifaranga 946 kwa mwezi. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 2016/17 tumesupply vifaranga 151,365, ambao ni sawa na wastani wa vifaranga 12,300 na 613 kwa mwezi. Kwa hiyo hii ina justify kwamba mahitaji ya vifaranga yamezidi kuwa yanaongezeka.